Pua, vile vinyama vya pua ambavyo vinaambatana na mafua makali au allergy ya mafua makali ambayo kitaalamu inaitwa nasal polyps au allergic rhinitis.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Naam, kwa hiyo allergy ya mafua makali kitaalamu inaitwa allergic rhinitis. Zile nyama za puani kitaalamu tunaita nasal polyps.
Mm.
Naam, sasa tunapozungumzia vinyama vya puani na allergy ya mafua makali, hayo ni matatizo ambayo yanatokea kwenye mfumo wa hewa, haswa ni sehemu ya juu ya mfumo wa hewa.
Mm.
Sasa tunapozungumzia mfumo wa hewa, unaanzia kwenye pua yenyewe.
Mm.
Unaanza kwenye pua, unakwenda kule ndani.
Mm.
Kule ndani kule tunasema pua zetu zile mbili, kuna ngozi nyembamba ambayo kitaalamu inaitwa mucous membrane.
Ndio.
Alafu kuna vinyweleo. Zile tunasema ile ngozi nyembamba ambayo ni mucous membrane, kazi yake kuzalisha unyevu unyevu.
Mm.
Lengo ni kwamba tunafanya kazi katika mazingira tofauti tofauti, katika mazingira ya vumbi, moshi, tunapita barabara zetu zingine zina vumbi. Naam, sasa Mungu jinsi alivyotuumba, manake tunapopita katika maeneo kama hayo na tunataka hewa ya oxygen, Kwa hiyo ile hewa ikikutana labda ina vumbi au ina moshi, inapokuwa inapita ili isiende kuleta shida kule ndani kwenye mapafu, basi ile ngozi nyembamba ambayo inazalisha ule unyevu unyevu, kazi yake unakwenda inabeba zile vumbi, zinanasa.
Mm.
Na ndio maana kuna wakati mtu akipita kwenye vumbi, anapojitazama kwenye pua zake anakuta kama kuna vumbi au kuna moshi.
Mm.
Naam, ndio kazi yake. Naam, sasa inakwenda hivyo. Kwa hiyo tunapozungumzia vinyama puani ni kwamba kule ndani ya pua kwa kawaida zile tundu zinatakiwa ziwe wazi.
Mm.
Naam, kunatakiwa kusiwe na kizuizi chochote, na hata ile ngozi nyembamba itakuwepo tu kule kwa sababu inazalisha huo unyevu unyevu. Na sasa kuna wengine wanakuwa na changamoto kule ndani, kunakuwa na miinuko fulani.
Mm.
Watu wamezoea sana ukisikia matonsils. Zile tonsils zinatokea kwenye koo.
Mm.
Sasa kule ndani kunakuwa kama kuna miinuko fulani na mabonde, kama kuna milima fulani kule.
Mm.
Sasa zile tonsils ambazo zinatokea kooni na vile vinyama puani vinakuwa katika mtindo kama ule ule. Kwa hiyo
Zenyewe lakini zinakuwa puani.
zenyewe zinatokea puani.
Okay.
Ukimwangalia vizuri mtu ukimwangalia kule ndani kwenye pua unaona kuna vitu viko kama milima fulani hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inategemea, kuna vingine vinakuwa mabonge mabonge, mfano ule kama wa nini, wa umbo la duara, duara ambayo haijakamilika kama vile inakwenda kwenye yai, ndio.
Mm.
Lakini wengine vinakuwa vinyama vyenyewe kabisa, kinakuwa chenyewe kinakuwa kimetokeza tu hivi, unakiona.
Mm.
Kwa hiyo vile vinyama vingine vinakuwa katika umbo kama hilo, aidha linakuwa katika umbo lile la duara kama yai, au vingine vinakuwa vinatokeza kama kakidole fulani.
Mm.
Kwa hiyo inaweza ikaanza kidogo, lakini kadri muda unavyokwenda vinakuwa.
Mm.
Kwa hiyo vinyama puani vinakuwa katika mtindo kama huo.
Hivi hapa daktari, hebu tueleweshe vizuri, vinaonekana kwa macho ama mpaka kufika kwenye sehemu ambazo zinahusika na masuala mazima ya pua?
Naam. Asante sana. Kwanza kabisa wengi wao wanakuwa hawajavigundua. Yaani unakuta mtu amepata hiyo changamoto, tutakuja kuona vizuri kwenye dalili.
Mm. Yeah.
Naam, lakini unakuta mwingine amehangaika na tatizo hili muda mrefu sana. Huwa anapata dalili yake kubwa huwa inakuwaga ni mafua ya mara kwa mara.
Mm.
Mtu anatumia dawa, baada ya wiki amerudi.
Mm.
Kwa hiyo mafua ya mara kwa mara. Kwa hiyo tunasema hizo ndo dalili kubwa. Unakuta mwingine amehangaika sana mpaka kuja kugundua, aidha labda amekwenda hospitali zile kubwa kidogo, au amekutana na daktari ambaye akaamua kuangalia kule ndani kwenye pua yake, kwa sababu vinapokuwa nje nje vinaonekana vizuri, ila kuna vingine vinakuwa ndani sana haviwezi kuonekana vizuri mpaka kwa kutumia vyombo maalum.
Mm. Mm. Kwa hivyo kuna uwezekano wa mtu akiwa nyumbani, tuseme akiona kwamba ana changamoto kidogo ya mafua ambayo yanakuwa yanajirudia rudia, ana uwezo pia wa kuangalia kama akiona kwa macho basi hiyo ni bahati.
Naam, ya mara kwa mara. Naam, kuna vitu ambavyo havielewi elewi vipo kule, basi aanze kuhisi yawezekana ndo vinyama vyenyewe, kwa sababu kule ndani ile nafasi inatakiwa nini, imenyooka, iko wazi vizuri.
Puani. Okay. Mm.
Unapoona kuna mabonde mabonde na milima kule ndani ambayo yameziba ile nafasi ya pale ndani, unakuta vingine vinaziba kabisa.
Mm. Mm.
Naam, tutakuja kuona vizuri kwenye dalili. Naam,
Ni kwa nini vinyama hivi vinasababisha sana mafua?
asante sana. Kwanza kabisa tunasema mtu anapokuwa na vile vinyama puani ambao kitaalamu tunasema nasal polyps, hivi kwanza vinakuwa na hisia kali.
Mm.
Naam, ile ngozi nyembamba ile mucous membrane ambayo kazi yake kuzalisha ule unyevu unyevu ambao kila mtu anao.
Mm. Mm.
Sasa mtu akiwa na vinyama puani au allergy ya mafua makali, ile ngozi nyembamba huwa inakuwa na hisia kali, haswa inapokuwa inakutana na vumbi au moshi Au harufu kali aidha ya perfume au harufu zingine zingine.
Mm. Mafuta.
Naam. Na ndio maana unakuta watu hao wakikaa kwenye moshi au vumbi au unakuta akitumia ile nini akakutana na spray fulani hivi na harufu kali, naam, au mafuta fulani makali sana, unakuta tayari anapata hizo changamoto. Kwa hiyo kama ni mvuta sigara basi ndio kabisa.